Dendegu ametoa wito kwa wasambazaji na wasimamizi wa pembejeo za ruzuku za zao la korosho ambao wanashirikiana na mawakala wasiokuwa waaminifu kuwadhulumu wakulima kwa manufaa yao binafsi kuacha mara moja mwenendo huo. Mkuu huyo wa mkoa ametoa kauli hiyo katika uzinduzi wa usambazaji wa pembejeo ya ruzuku ya zao la korosho kwa msimu wa kilimo 2015-2016 na kutaka wasambazaji hao kuhakikisha pembejeo za ruzuku zinawafikia wakulima kwa bei iliyopangwa. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Martina Ngulumbi kutoka Mtwara.
Mfuko wa Wakfu wa kuendeleza zao la korosho nchini umezindua rasmi usambazaji wa pembejeo za ruzuku za zao la korosho kwa ajili ya msimu wa kilimo wa mwaka 2015-2016 uliofanyika mkoani Mtwara, ambapo mfuko wa pembejeo wa kilo 25 mkulima atauziwa kwa shilingi 15,000 tu.
Popote pale mkulima alipo, awe Tanga, awe Tunduru, awe Mkinga, awe Tandahimba, awe Newala, awe Mtwara, atapata mfuko wa salfa wa kilo 25 kwa shilingi 15 tu. Lakini hiyo hiyo salfa ya ruzuku utaikuta sokoni kwa shilingi 45,000. Hiyo ni wizi, ni dhuluma mbaya sana.
Pembejeo kwa pamoja kwa madhumuni ya kupunguza bei ya pembejeo hizo ili kuwapa afueni wakulima.
Akitoa taarifa ya usambazaji wa pembejeo hizo kwa mikoa inayolima zao la korosho nchini kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego, katibu mtendaji wa mfuko huo Suleiman Lenga amesema mpango huo wa pembejeo za ruzuku umepewa majukumu ya kutekeleza kwa vitendo ili kuwafikia wakulima wa korosho.
Kwa msimu huu wa 2015-16 jumla ya tani 8,000 za salfa ya unga zimenunuliwa, ikiwa ni ongezeko la asilimia 37.5 kutoka kiasi cha wastani wa tani 5,000 ambazo zilikuwa zikinunuliwa katika misimu iliyopita. Sambamba na salfa, mfuko pia umenunua jumla ya lita 100,000 za viuatilifu vya maji vya kudhibiti ugonjwa wa ubwiriunga na lita 60,000 za viuatilifu vya kudhibiti wadudu waharibifu katika zao la korosho.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego akitoa hotuba yake ya uzinduzi amewataka wasambazaji na wasimamizi wa pembejeo za ruzuku za zao la korosho ambao wanashirikiana na mawakala wasiokuwa waaminifu wadhulumu wakulima kwa manufaa yao binafsi kuacha mara moja tabia hiyo.
Napenda kutumia fursa hii kuwataka wasimamizi na wale wasambazaji wa shughuli hii, tunapoanzia leo tutambue kwamba tumechelewa na tuhakikishe kila mtu anacheza namba yake kwa mujibu ambao tumeelekezwa na mfuko chini ya usimamizi wa bodi katika kuhakikisha kwamba wakulima wetu wale ambao tunawalenga wanapata huduma iliyokusudiwa. Kwa yoyote atakayethubutu kwenda kinyume na taratibu ambazo taifa tumejiwekea, serikali imeweka, mfuko imeweka, chini ya usimamizi wa bodi, tutakutangaza wewe ni adui yetu namba moja.
Mfuko wa Wakfu uliundwa baada ya wadau wa korosho kusaini randama ya maelewano tarehe 10 Mei 2010 kati ya wawakilishi wa wakulima wa korosho, wabanguaji, mamlaka za serikali za mitaa na serikali kwa lengo la kupata chombo maalum cha kugharamia utekelezaji wa majukumu ya pamoja katika maendeleo ya tasnia ya korosho nchini. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.